Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Napenda niwafahamishe hii dua tunayoileta hapa, sadaqallahu al-aliyul azim. Moja katika ndani ya hii dua ni kujiombea sisi na wagonjwa wengine. Kuambia ustadhi, siku hizi hatuisikii ile dua, kila mwenye mgonjwa walioko hospitali, hii imekusanya ndani. Kadhalika hii dua imekusanya pia kuwakumbuka wale tulikuwa nao madarasani, kama mwenzetu kijana mwenzetu marham Kibabu. Mimi kila siku naona sura yake hapa, kila nikikaa na uelewe, hakuna jambo zuri kama kukumbukwa kwenye mazuri. Kuna watu utasema nikiona timu fulani ucheza mkumbuka player fulani. Yahi, angalia utakumbukwa kwenye mambo gani. Angalia leo mimi wallahi sikae kwenye darasa ila namkumbuka Kibabu. Maanake alikuwa huikosi ile sura yake kwenye darasa kama hili. Ni kijana mdogo mdogo wangu, lakini alikuwa hakosi. Na wengine ama watu wazima madarasani ndio kwao, na wewe mtu mzima wewe huna hata darasani huendi, ufai wa kupigwa moto. Watu wazima kwenda madarasani ndio pao, sasa ende wao watakaoende wapi wewe? Lakini kijana ana challenge nyingi. Umefahamu ha? Mungu atawarahamu wazee wetu na wale ambao walikuwa na wao wendani wetu hawakosi kwenye mambo kama, si lazima kwenye darasa letu, darasa lolote, kila yule ambaye kwamba ilikuwa ni mtu hakosi kwenye mambo ya kheri, thawabu za muendelea. Mwenyezi Mungu asemaje? Illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu. Si leo kuna pension, ile pension upewa asofanya kazi? Iko pension kwa asofanya kazi? Lazima wewe ulifanya kazi kisha ukafanya nini? Sasa hii serikali kupa pension ya Mungu. Sasa ukishika la Mungu, ukifa lile laendelea na wewe pension yako iko. Sasa mambo wewe huna jambo la Mungu ulioendelea nalo. Ramadhani darasa moja tu, Ramadhani tarawih moja tu, Ramadhani tahajjudi moja, Ramadhani qiyamul layli moja. Taka pension ya nini tena? Mshahara siku moja kutosha. Na kila contract kawaida ukifikira, nafikiri siyajui, nafikiri kwenye serikali alofanya miaka mingi zaidi pension yake wakubwa kuliko yule alofanya. Ndio mimi siyajui, mwenyewe wenyewe mtanipa habari. Sasa na kwa Mungu namna hiyo, kila wewe ukiwa una ni mkongwe katika mambo ya kheri, basi falahum ajrun ghairu mamnun, maana yake ana malipo yasokatika, yaendelea hata kama yeye hako, hata kama yeye hahudhuri tena mgonjwa, hata kama yeye hawezi tena uko safari, lakini malipo yako yanaendelea. Kuna watu walikuwa hawakosi darasa, sasa hivi wamesafiri wengine kwenda zao London, falahum ajrun ghairu mamnun. Kuna watu tulikuwa nao sasa wameenda umra, falahum ajrun ghairu mamnun. Si kwa haji tu, hako uko safari, lakini andikiwa thawabu zake. Ye kule una umra na huko na darasa. Sisemi darasa langu, nasema darasa lolo, yani kheri yoyote uliokuwa ukiendelea nayo wakati ukiwa wewe umeenda safari yaendelea. Alhamdulillah. Alhamdulillah, angalia Mungu wallahi. Naam. Aya jana tumesoma tukaelezea wa auhaina ila ummi Musa anirdhi'ihi. Tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ana wahi tofauti tofauti. Kuna wahi waitwa wahyu irsal, hunu hauji ila kwa mitume. Wahyu irsal ni kuletewa wahi. Wahi Ni kupewa maarifa. Yale maarifa huja kwa njia tofauti tofauti. Saa nyingine umekaa ukahisi kama waambiwa kitu hivi sisi ambao tunaita ilham. Kama ilhamu tu, mimi nikashika simu nikupigia kuulize habari, kumbe kweli mgonjwa bwana. Yaani nimesikia, umenifahamu ha? Sasa nyingine mtu yakaa kisha, hebu nimpigie simu mama kidogo. Ah, mwanangu afadhali unipigie, nilikuwa nataka na mama na mimi nilikuwa busy lakini tu ikanijia, hebu ngoja nimpigie. Sasa ile sisi twaita, sisi Kiswahili huitwa nini? Ilhamu. Kama mmepewa ilhamu namna nini nimpigie simu? Lakini yaweza ukaiamini, yaweza usifanye ile ilhamu, waweza ukaiamini, waweza pia usifanye nini? Lakini wahi ikija njia hiyo hiyo lazima uiamini. Hiyo ndio huwa ni wahi. Haiwezi iambiwe wewe toka saa hizi nenda mahala fulani, ingia kwenye pango, kusema kuna nini? Lazima ufuate ile instruction ambayo kwamba waihisi kuna maelezo waelezwa. Sasa wahi wa Mwenyezi Mungu huja, wahyu irsal ni kwa mitume, alafu kuna wahi ya ilham. Sasa ni hawa binadamu wa kawaida, malaika wa kawaida, wa auhaina ila idh yuhi rabbuka ila almalaika, kadhalika idh yuhi rabbuka ila nakhla, ila nahla, nyuki Mungu pia aliwapa wahi anitakhidhi minal jibali buyuta, wewe mama, nyumba zako fanya majabalini huko, kwenye magofu magofu, kwenye sehemu haikaliwi kaliwi. Haya, mwisho Mwenyezi Mungu naye akatuonesha kwamba wanyama alizungumza nao, ardhi alizungumza nayo pia alipa wahi. Haya, sasa akaja wauha rabbuka, asemaje? Wauhaina ila ummi Musa, mamake Musa pia naye pia tulimpa wahi. Yani tulimpa fikra na kuwaza na kuelewa na kutambua kwamba afanye kitu gani. An ardhihi, mwanzo mnyonyeshe. Manake usimzae ukamtupa moja kwa moja. Mamake Musa alikuwa anajua kwamba watoto wanauawa siku ya kuzaliwa, yani every single day, asubuhi na jioni, kama wale watu wa polio hawatoki majumbani, na Firauni alikuwa ameweka watu hawatoki nyumbani asubuhi, mtana, usiku, huja kujulia mezaa au bado. Sasa mamake Musa ikawa hamu yake, mimi kizaa huyu kijana nimfanye nini? Nimzengele mahala, lakini nsikae naye. Mungu akamkataza, mwanzo ukimzaa hakikisha kabla hujamfanyia jambo lolote, mwanzo mnyonyeshe, mingine yatakuja baadaye, step by an ardhihi. Kwa nini Mungu hakumuelezea ukizaa? Tulieleza pale, wakati wataka kutuma ujumbe hakikisha fupiliza yale ambayo hayana muhimu. Sio wewe umesimama mbele za watu uanze jamanini, watu wa Mombasa au watu wa Msikiti Shibu, mnajua siku hizi yani liso, wewe ujumbe wako nini? Jamanini, tunataka tudumishe usafi. Waambie watu wanataka kudumisha usafi, lakini tendeti nyingi ambazo hazina maana, mwisho wewe utuambie tudumishe usafi, unaambia tudumishe usafi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kutuambia ulikuwa na mimba ukaiea mimba miezi 9. Maanake mtu zingine hukuja akakupigia simu, ustadh, salamu alaykum, mimi na mume wangu tulioana sasa miaka 20, tukazaa watoto watatu, tukaishi Mombasa, tukaondoka tukaenda Nairobi, tukarudi tukaishi Mambrui, tukarudi tukaishi Mombasa. Ehe, kisha sasa mume wangu amenibadilikia. Yaani yeye masalam kwamba mtabadilikia ile tarehe yote sasa mimi nina haja nayo gani nini? Hukuchokesha time, hukutukulia, na maelezo hayana malengo katika lile elezea. Elezea mume mimi na mume wangu mimi mume wangu amenibadilikia. Nitukue ndia gani mpaka mume wangu arudi kama ilivyo? Lakini mume wangu na miaka 10, mmeoana siku moja. Hayo hayana malengo. Malengo mume amebadilika vipi, mume tutaweza kumrudisha kama alivyokuwa? Bas, short and clear. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mamake Musa, auhaina ila ummi Musa nardhihi, amnyonyeshe. Haya, mimi nitamnyonyesha. Ehe, je, nikimnyonyesha ndio khalas mimi huyu mtoto nitaishi naye, sina matatizo, Sina hofu, sina uoga. Mwenyezi Mungu amwambia sisi twajua utakuwa waogopa. Fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam. Ukiogopa. Kwa nini Mwenyezi Mungu amwambie ukiogopa, asimwambie kama alivyomwambia yeye Nabii Allahi Musa? Angalia Nabii Allahi Musa aliwaambiwa na Mwenyezi Mungu, la takhafa innani maakuma, moja kwa moja, innani maakuma. Na hii ni kaida kwa Mwenyezi Mungu, yoyote alokuwa atakaye kuwa na maiyatullah. Jamanini, Mwenyezi Mungu ana maia sampuli mbili. Maia ni nini? Maia kuwa pamoja na Mungu. Sisi sote tunajua Mungu uko pamoja na sisi kwa sababu amesema kwenye Qur'ani, wa huwa ma'akum aina ma, yeye uko pamoja na sisi popote sisi tutakapokuwa. Pamoja hini ni pamoja ya kukuchunguza, ya kukufuatilia, ya kukutunda. Yani Mungu uko na wewe bampa tu bampa, ufanyalo alijua, lema alijua, na baya alijua. Lakini haimaanishi Mungu uko pamoja na wewe wa kuhifadhi, wa kuprotect, wa kulinda, la, ila wewe ukiwa wewe utaishi pamoja na yeye. Hii yaitwa maiyatu khasa. Yule ambaye kwamba yeye ataishi kuwa Mungu uko na yeye, kwa maana yeye yuwachunga mipaka ya Mungu, yeye yuwafuata maamrisho ya Mungu, yeye yuwajiepusha makatazo ya Mungu, huyo ndio naye Mungu uko pamoja na yeye. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum, unaona, Mungu uko pamoja na wale wanaomuogopa. Amwogopao Mungu, Mungu na yeye huwa pamoja na yeye. Na Mungu akiwa pamoja na wewe usiogope tena kitu. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu akasemaje? Qala la takhafa, musiogope. Kwa nini tusiogope? Tuna silaha, kuna mabomu, kuna nyoka watatufuata sisi. Innani maakuma, mimi niko pamoja na nyinyi. Na kawaida mimi nikiwa pamoja na mtu hafai huyo mtu kufanya kuwa na nini? Na uoga. Sijui mmenifahamu hapa. Mwenyezi Mungu atangaza, wewe ukiwa pamoja na yeye hufai uoga kwako wewe haifai. Niwape kisa kimoja kizuri, kina mazingatio sana, chazungumzia haya haya. Kuna mume na mke walikuwa wameoana, wapendana sana. Wajua maana wapendana sana? Wapendana sana. Manake huyu mke kitandani ukimuuliza, wewe wampenda nani? Izudin. Na Izudin wampenda nani? Fulani. Ibaki siri. Huko wape. Lakini sasa walikuwa tabia zao tofauti, lakini wapendana. Kivipi tofauti? Mume baridi baridi lema baridi bakari, Waswahili hukwambia. Unajua maana baridi bakari? Yaani hata jambo la kumfanya apige kelele, we kwa nini wafanya ujinga? Manake usijua kuna waume wengine hata akitakutukana, wewe mshenzi. Si wako tu namna hiyo, baridi baridi, yani baridi, unajua maana ile baridi baridi, na mke mkali kama yani hata wewe nitemai hapa. He, si mai tunaambia netema, hata kamai pia. Hebu shika mkono ninue. Yani mke mkali ile kama bibi la moto. Saa zote yeye haipa huko juu kweli kweli. Na mume saa zote yeye, nafikiri mmenifahamu hapa. Na Mungu akawajalia, lakini wakawaishi vizuri, wapendana. Sasa siku moja wako kwenye wasafiri kwenye chombo baharini, toka zao Zanzibar wenda zao Pemba. Ni mfano tu, ha? Usije ukasema walikuwa wa Pemba wala walikuwa, nakupa ni mfano tu. Maanake huku kwetu hakuna safari ya baharini ya abiria. Bana wakifika kuna sehemu pale kulwaie Nungu, sijui Nungu ndo Nungwi, almuhimu kuna mahala ukifika hapo bahari lazima ikujulishe kwamba wewe uko baharini. Ngoma sasa imechanganya na mvua ushuka na upepo, chombo watu wote kama alivyoelezea Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wabalaghatil qulubul Hanajira, roho zikafika hapa sasa, kila mmoja ya salam ya, kila mmoja aona sasa kwisha, leo hakuna mchezo, bahari imeamua hapa hapa leo. Hata ule adaiyo hakuna Mungu, siku hiyo atasema Mungu. Kuna mahala yake binadamu huidai tu hamkubali Mungu, lakini kuna mahala hubidi lazima akubali. Hakuna maumbile ya mwanadamu asokubali Mungu, ni jeuri tu, lakini kuna mahala akifinywa atasema Mungu. Baba we, watu wote wamebebeka, ule mume kama siye, huyu mke, ili dume hili, watu mpaka captain atangaza, ambia jamanini, sasa chombo kimetoka kwenye uwezo wetu, kila mmoja angalie njia namna gani ataweza kujifanya nini, kujiokoa nafsi yake. Lakini hapa ilivyo leo hakuna njia, sisi twendao tu. Mume kama si amekaa tu, ule mke sasa umpigia mayowe, wewe mwanamume gani, hata kutaharaki utaharaki, watu wote hapa wamebabaika, watu wote hawana raha, wewe ukatizie tu makini. Mume alitoa kisu pa akamwekea nacho cha shingo. Mwanamke wewe siku zote utanitoa roho mimi, wekea kisu. Ule mwanamke amewekea kisu, imekuwa makini, huteka. Mume amemwekea kisu na jasho la mtoka, yani ile wajua tena ule mtu mpole akikasirika huwa vipi, si ndio? Mtu mpole si mwamjua? Ule mtu hakasiriki akasirika, lakini ogopa. Siku akikasirika ogopa siku hiyo. Shikia kisu umemtolea macho na ule mume amwambia wewe uogope. Mume sasa muuliza huogope? Amwambia siwezi kuogopa. Kwa nini? Asema najua kisu kiko kwenye mkono wa mtu ambaye kwamba anipenda, kwa nini niogope? Akamwambia ndio na mimi ukaniona mmetulia, najua roho yangu iko kwa Mola ambaye ananipenda. Sijui mmenifahamu hapa? Wewe mimi nimekushikia kisu mpaka nikakuwekea hapa, lakini hubabaiki. Kwa nini? Wajua kile kisu kimeshikwa na mtu ambaye kwamba akupenda, hawezi kukudhuru. Kwa nini na mimi nibabaike na mimi roho yangu iko kwa Mola ambaye anainipenda? Mbabaikao nyinyi hamjijui mko position gani, lakini mimi nibabaike nini na mimi najua roho yangu iko kwa Mola ambaye ananipenda. Kwa nini nibabaike? Ya salam, angalia sasa. Na hii ndio ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kwenye ghar Hira, alipokuwa kwenye gharu Thawr. Sayyidina Abubakar amwambia, ya Rasulullah, lau mmoja wao atatazama kwenye miguu atatuona. Mtume alimwambiaje? Ya Aba Bakar, ma dhannuka bithnain, wewe wadhania nini? Watu ni wawili, lakini Allahu thalithuhuma, tuna Mungu sisi. Wewe wadhania mtu awe na Mungu kisha ati sijui atatuona watatushika, haiwezekani. Yaki, ni confidence aina gani? Umeona namna gani unapokuwa na Mungu huwa na confidence aina gani? Nabii Musa wamefukuzwa, jamaa wako nyuma wanakuja jeshi, bahari iko mbele, kuisha sisi. Asema qala kalla, haiwezekani vipi? Kwani kuna submarine umetuwekea pale? Kuna meli umetuwekea, manuari umetuwekea? Hakuna. Kuna vidao umetuwekea? Bahari sikuweka chochote. Umeweka nini? Inna ma'iya, sikia, inna ma'iya. Ya akhi, amini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtegemee, waambiwa mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kwamba ulimwenguni watu wote wako makaburini, uko wewe na yeye tu. Sema mimi sijui mimi na Mungu bas khalas. Angalia wewe mwanadamu, wajua hakika ya kumtegemea Mungu nini? Ni kwamba unao uwezo wa kuweza kuwasiliana na fulani, lakini la, mimi nawasiliana na Mungu. Wakati uko mahala wewe hakuna network, kumetokea dharura, utafanya nini? Utakaa mwanzo utafute network, au utakaa mwanzo angalie njia wewe kuepuka? Yani simba yuaja, wewe watafuta namba ya KWS, hakuna network, watafuta network. Badala ukimbie, badala upande juu ya miti, sema ngoja tafute mimi na mkubwa wa KWS, simba atakula na namba yako. Hakuna network, mwanzo angalia mahala utaepuka na balaa ya simba, baadaye kisha ndo zengea network. Sasa hakika kumtegemea Mungu ni kwamba mimi namba ninayo, lakini inna ma'iya rabbi, Mimi na Mungu khalas. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uslubi wake aelezea watu tofauti. Kwenye mitume hakumwambia fa idha khifti alayhi, mimi najua wewe si mtume, mimi najua wewe bado hujafika daraja ya mitume, lakini nakupa second opinion, nakupa mbinu mbadala. Ikiwa wewe waona kubaki naye, manake huyo hata ukabaki naye hawawezi kumdhuru, lakini ikiwa wewe imani yako bado ni nini? Imani yako bado iko nini? Iko chini, imani yako bado ni dhaifu. Fa idha khifti alayhi, ukimuogopea huyo mtoto, fa alqihi fil yammi, tafuta kitu muingize ndani yake, mtupe baharini. Baharini hutupwa cha kuokoka, hutupwa cha kutokomezwa, cha kutokomezwa. Lakini sisi tukiwa na mtu pale mahala ambako kwamba pana uoga hupabadilisha tukafanya ndio mahala pa kuaminika. Na sisi tukimtukia mtu pale mahala anapoona yeye ndo ameokoka, kumbe ameingia kwenye msumari tele kwa tele. Subhanallah. Yani Mungu hujalia sehemu ya kuokoka ndio ya kuzama, na sehemu ya kuzama mtu ndio sehemu ya kufanya nini? Ya kuokoka. Fa alqihi fil yammi, mtupe kwenye maji. Alyam ni mkusanyiko wa maji mingi, ni mto. Mto huitwa kwa maana alyam. Kisha ishi wewe na hali namna hii, wala takhafi, usiogope kuwa umemtupa mtoto wako, wala tahzani, wala usihuzunike. Kuna tofauti? Je, kuna tofauti baina hofu na huzni? Mungu amemwambia usiogope wala usihuzunike. Hofu tawaqqu'u khatarin, mimi naogopa lisitokee jambo fulani, hii yaitwa hofu. Naogopa nsionekane, naogopa nsishikwe, naogopa nsifedheheke, hii yaitwa hofu. Kule kuwa waogopa usipatikane na jambo baya, ile yaitwa nini? Kuhofia. Lakini huzni ni tahaququ khatarin, ishapatikana, mtoto nishamtoa, utahuzunika? Huzuniki? Kwanza usiogope, yani usifikirie kwamba atafikiwa na jambo baya, hii ndio usihofu. Ona Mungu amemkataza mambo mawili hapa. Maana yake mimi Kiswahili kwambia bwana usiogope wala usihuzunike. Unaona ndio nini? Maana yake usiogope kwamba ulolifanya ni baya, na usihuzunike kwamba huyu hako na wewe au kuna lolote ovu limemfikia. La, angalia Mwenyezi Mungu anavyokupa itminani, utulivu, kwamba hakuna baya lolote ambalo wewe walitarajia litatukia, hakuna. Wala usihuzunike. Manake kuhuzunika, mtoto sinaye mimi, kwa nini sihuzunike? We ishi kama uko naye. Kwa nini niishi kama niko naye na mimi siko naye? Kwa sababu inna raduhu, si tutamregesha tu kwako wewe. Huyo ni transit tu, hendi hapo. Hiyo ndege haiendi hapo. Siku moja huku kwetu Afrika, sitaki kukuelezea ni mji gani, kuna bwana mmoja ilikuwa yuenda zake Umra, amepata nafasi, maskini, mtu maskini mcha Mungu amepata nafasi. Safari ni hiyo hiyo, safari ya kutunukiwa, manake yake hakuna watu watamaniwa kwenda Umra na hija kama maskini. Basi kwenda bwana maskini ametoka toka kwa kijijini, wakija wakaambiwa geti sijui nini, angula ile geti kule counter imefungwa. Amelia, ya Rab, mmetoka ntokako ya Rab, ya Rab, mimi nimetoka naja kwenye nyumba yako ya Rab, sirudi nyumba isokuwa yako ya Rab. Mwinone mkono Mwenyezi Mungu na yualia. Jamaa mwambia no way, counter ishafungwa, ndege ndo yainua. Wameketi, amelia ule bwana, amelia kama saa kasrobo, yeye uketizie ulia tu pale.
Mara ambiwa bwana, basi tosha, ndege haiwezi kuruka mpaka ije ndege nyingine iwatukue wale abiria. Ndege haiwezi kuruka. Kwa hiyo wanasubiri ndege nyingine, kutakuwa na delay karibia masaa 4. Kuna ndege ikija ibadilishwe sasa, kutolewe mizigo, kutolewe abiria, utakwenda Maka. Kama kwenda si masaa 4, zaidi ya masaa kadhaa. Maana ndege ipakue mizigo, kwanza ibadilishwe, kwanza lazima kubadilishwe ruti, tusi mambo ya Nairobi Mombasa, basi pakia kwenye gari iende ile mpaka na kule ilikuwa yaja ndege ni 5444, sasa 5445 mbadilishe. Ilikuwa sijui pilot ni nani, lazima yani process ndefu. Ala kulli hali, haya yote huyu mja wangu mimi nataka iwe kadhaa. Bas bas, wewe angalia, wewe kuwa hamu yako ni Mungu bas. Man kana Allahu ma'ah faman alayhi, alokuwa na Mungu nani aweza kwenda kinyume naye? Inna raduhu ilaik, wewe usiogope, usione kwamba huyu nimeshamtupa nimeshamkosa, tutamrudisha tena. Si tu hatorudi ni Musa, wajailuhu minal mursalin. Hebu fikiria wewe, mwanao umeambiwa mwanao umemkosa, sijui amepotezwa huyu, sijui nini sijui nini, mara ona kwenye TV tu mwanao amepewa post kubwa katika serikali, utakuwaje? Mashallah, alhamdulillah. Angalia mja tena, utakuwa hapo sasa ukifakhiri kwamba wewe ni mcha Mungu kweli. Mungu hamtupi mja wake si ndio? Na ulikuwa chama cha Waswahili mavi kitambarani, una raha kabisa, hulali kila usiku, mwanangu kwenda wapi? Maserikali ni hizi, sijui kama wamemtinda, sijui kama wamempoteza, sijui kama nini. Kumbe sasa Mungu amwambia sisi tutamrudisha, siona wasiwasi, usiwe na wasiwasi, tutamrudisha na harudi tena kwa ni Musa kwako. Inna radduhu, tutamrudisha tena, kurudishwa kwenyewe ilaiki, kwako wewe mama. Wajailuhu minal mursalin, na si tu atarudi ana na wisamu, ana na nembo, ana na cheo, tutamjalia ni katika mursalin. Ndugu zangu, hakuna raha kwa mwenye imani kama kusalimisha mambo yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema, Ibn Adam, anta turidu, wewe wataka, kuna mambo wewe yatamani, kuna mambo wewe yakimbilia, wa ana uridu, na kuna mambo mimi nayataka. Fa in sallamtani fima turidu, ukinikubalia nitakalo mimi, arahtuka fima turidu, nitakufurahisha utakalo wewe. We muhimu ni salimisha kwa mambo yangu mimi. Mimi nataka nini? Mimi nimepanga mwanao afe, mimi nimepanga mke wako afe, mimi salimisha, arahtuka, utapata raha. Kwa nini lakini? Kwa nini Mungu kumuondolea? Huyu ndo alikuwa mimi future yangu yote. Huyu mke, mimi nitapata wapi mke kama huyu? Mimi nitapata wapi mume kama huyu? Ataabtuka, utapata tabu. Wala yakunu illa ma uridu. Mungu asema halitokuwa kuwa limekuwa na dhiki. Sasa ukiridhia, man radhiya falahu ridha. Mtume swalla salam asema anayeridhika kwa kadha ya Mwenyezi Mungu ataridhiwa naye kwa kuiridhia. Wa man sakhita falahu sukht. Ukikasirika Mungu kujalia siku zote ukaketizie wewe ni hasira, kwa nini kawa hivi? Kwa nini kawa hivi? Kwa nini? Na kwa nini haibadilishi kitu? Yaani stress haibadilishi matukio. Ushawahi mtu kwambia na stress, ehe, nini? Na jamaa bwana tumemsaidia yoyote, kisha baadaye mwenye amenitia stress. Ehe, mwambie engeza kama masaa 3 tena ya stress itabadilika. Atakukubalia? Hakuna, habadilishi chochote. Stress utabaki nazo na lile lilofanya ilobaki ni ku qadar Allah. Angalia Mtume ametuonesha vizuri, qadar Allah ma shaa faal. Mungu amekadiria atakalo amefanya, khalas kuisha. Sasa move on, endelea mbele, angalia tu sasa ni ndia gani haizitokutia tena kwenye wewe stress. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mamake Musa, Wewe mnyonyeshe huu, ukiogopa mtupe kwenye. Angalia katika Qur'ani namna gani Mwenyezi Mungu atuonesha kuwa na yeye huwezi kupata tabu. An ardhiihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin. Tukamjalia ni mtume. Na hii ni kawaida. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba siku wewe ukiwa huko kwenye ndia ya sawa, wakati ukisimama kwenye ndia ya sawa, elewa kwamba kuna watu watakuwa wakikuchallenge kuambia wewe bwana tutolea darasa, wewe si ule tukuvuta bangi pamoja. Sasa huyu Musa amelelewa kwa Firauni. Firauni hakuna mambo ya kimungu Mungu. Firauni ni mambo ya unyama tu, lakini kama Mwenyezi Mungu yamwambia mamake atakapokwenda huyu atakuwa mtume. Usibabaike kwamba huyu atakwenda kuishi kwa mataikun, vipi atakuwa mtume? Sisi tumeshampangia. Na ndio Firauni Nabii Allah Musa alipokuja akasema mimi ni mtume, alimwambia awalam nurabbika fina walida wala bitha fina min umurika sinin, wewe si tumekulea sisi wewe na utume ni wapi na wapi? Wewe si umekulea mimi, yeye umerudi wewe umekuwa mtume wapi na wapi? Na haya hutokea sana. Shekhe ule alikuwa kitana bichi yahi, wewe ulikuwa unataka shekhe azaliwe ndani ya Kaaba? Hakuna hayo. Tapita huku pite huku, kisha Mungu atamuongoza. Man yahdihillahu fala mudilla la, aende wa man yudlil fala hadiya la. Mtu uzaliwa nyumba ya mashekhe akawa hakuna muovu kama yeye, na uzaliwa nyumba ya waovu akawa hakuna shekhe kama yeye. Haya ni mahukumu. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Yukhrijul hayya, hiyo maana hayya minal mayit, mahala kumeongoka akazaliwa alopotea, na mahala kumepotea akazaliwa. Hii ni kazi ya Mungu, ya kazi yake hiyo, si yenu. Yukhrijul hayya minal mayit, ya mahala patakiwa hai kuzaliwa kilokuwa hai. Palipokuwa hai huzaliwa maiti, palipokuwa maiti huzaliwa alokuwa hai. Si kinyume. Ili Mungu akupa wewe kwamba kipimo usipime wewe. Kaona huyu shekhe mkubwa na ameoa shekha mkubwa, ndio aweza kuuzaa muhuni mkubwa. Na ukaliona huni kubwa limeoa huni kubwa na wakazaa shekhe mkubwa. Khalid bin al-Walid babake alikuwa number 1 katika kumtukana mtume na kumpinga mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini amekuwa saifu min suyufillah. Ikrima bin Abi Jahl, hakuna somo hiyo Abu Jahl. Abu Jahl mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Afadhali Firauni wa Musa kuliko Firauni wangu. Kwa nini? Asema Firauni wa Musa kisu kilipofika kooni alinena, sasa na mimi nimeamini kweli Musa Mungu wake sawa, lakini huyu wangu hufa na bado hutoa salamu, mwambie ule amuae. Angalia, ukishakunitinda tukua hichi kitwa, mwambie Muhammad, mimi na wewe paka hoko, mimi na wewe mbele ya Mungu wako tutapambana, mimi nakupinga tu, hakuna kurudi nyuma, msimamo ni la ilaha illallah. Afadhali Firauni wa Musa alirudi nyuma, huyu bado tuma na salamu hizo. Na ule bwana akamtinda, na alipokuwa na jeuri amwambia usinitinde na hono upanga wako, upanga wa China, shika hii panga yenyewe ni ya kutoka made in America. Jeuri, watu wataka katika kutindwa pia jeuri. Yaani ukiwa na jeuri Lakini angalia hoyo hoyo Abu Jahali ndio alikuwa akamzaa Ikrima. Ikrima, Mtume sallallahu alaihi wasallam atangazia watu, jamani, ni kesho atakuja Ikrima, msitukane, hakuna tena ruhusa kumtaja Abu Jahali. Kwani Abu Jahali sasa amekuwa mwema? Heshima ya mwanawe, tamuudhi mwanawe, basi tukane, usimtukane, usitaje tena, hakuna ruhusa, basi خلاص. Nini? La tasubul amwata, musitukane maiti, fatudhi lahya. Ya akhi, maiti mwenyewe ni Abu Jahal.
Wewe leo uja ukamtukana maiti ambaye kwamba amekufa na la ilaha illallah. Mtume akataza hii hadithi. Mimi nakwambia kuna watu wengine jamani, huja wakajifasiria mambo tu hawezi hata malengo yake. La tasubul amwata. Mtume asema kwa kuhusu Abu Jahl, yani msimtukane Abu Jahl, fatudhu lahya, mukamuudhi huyu Ikrima. Akhi Abu Jahl hafai kutukana. Si kwa Abu Jahli ni mzuri, Abu Jahli muovu sana, lakini hu mwanawe mtungeni, hu mwanawe tu hisia. Wewe utakuwa kutukania mimi babangu, na babangu amekufa Kiislamu, huna ushahidi wowote kama babangu amekufa si Muislamu. Mimi nina ushahidi 100 kuonesha Abu Jahli amekufa si Muislamu. Jana simeelezea hadithi, Mtume swalla sallam aliwakusanya wale waliokufa Badri, akawafanya nini? Akawatia kwenye shimo, kisha akawauliza, akawaita kwa majina tena, ya Amr bin Hisham, roho ya Abu Jahl, ya Utba bin Rabia, ya Shaiba, sijui ya Umayya, sijui ya akawataja ile mijagwiji, kisha akamwambia hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, nyinyi mlikinena mkifa mwenda peponi, mumepata hiyo pepo? Na ni mtume tu, lakini kama sisi ungesikia pumbavu wahid. Lakini ni mtume hatukani. Lakini je, mumepata yale ambayo kwamba nyinyi mkinena Mungu amewaahidi pepo, nyinyi mmoja kupigana kwamba sisi mmeahidiwa pepo, mmepata? Fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, mimi nimepata yale aliyoahidi Mwenyezi Mungu, yale yale exactly vile vile alivyonielezea. Qur'ani ilielezea matukio ya vita vya Badri kabla havijapigana na vikawa vile vile point to point. Mtume swalla sallam aliwaonesha maswahaba, hapa tauawa fulani, hapa tauawa fulani, hapa tauawa fulani. Sayyidina Umar asema hakuna mmoja tuliambiwa atakufa hapa akaenda by mistake angalau kidogo, baada aliambiwa ataanguka upande unwa, angalau akaanguka upande wa left. Mtume alisema ataangukia kwa right, kweli aliangukia right. Angalia Abu Jahal, huyu Abu Jahal, walikuja ndugu wawili wa Kimadina wadogo hawa, kabla ya vita wakauliza ya amma, wakimuuliza sahaba mmoja ya amma, manake ami, kama kumwambia uncle, hebu tuoneshe na sisi Abu Jahali. Akamuuliza muna nini? Nasikia akimuudhi sana mtume huyu, sisi tunataka leo tudili na yeye. Angalia jamaa alivyokuwa na imani, watoto wadogo wana uncle. Na Abu Jahali alikuwa kwa kitu cha kisasa, kitu tena si kitu tu cha kisasa, hodari kwa vita. Anko, Abu Jahali ni yupi? Mna nini? Sisi tumeambiwa tunataka, alikuwa yuamuudhi sana mtume, kwa hiyo sisi leo tutaka tudili na yeye tumuoneshe. Akhi, watu walikuwa kwa wewe fanya lolote, lakini masala kuingilia ingilia mtume sallallahu alaihi wasallam achana nayo. Akhi, watu walikuwa na imani sana, na kweli wakapanda panda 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 mpaka wakampata. Wakaja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, tushamaliza Abu Jahali. Mtume akamwambia arini saifakuma, nioneshani panga zenu. Akaziangalia, kila mmoja sema ya Rasulullah, mimi ndo nilomuua. Ule sema mimi nilomuua. Mtume akamwambia nyote hamjamuua. Kumbe wamempiga hajamalizika chuma. Ibn Mas'udi kilikuwa kifupi, mataha hako yo, ungefaa kumuita Ibn Mas'udi. Ibn Mas'udi ilikuwa kijitu kifupi sana, lakini angalia Mtume swalla sallam alisemaje? Mmeona ile manadili yake, kile kiangachifu chake ni kizito kwenye mizani kushinda jabali la Uhud. Ibn Mas'udi huyu pita pita yake akamuona Abu Jahal, na Abu Jahal alikuwa lina tumbo, akampanda juu kwenye tumbo akaketi. Ya adu Allah. Abu Jahal akamwambia laqad irtakaita marqal, yani umepanda mapando makubwa ya Ruwai al-Ghanam, kitunga mbuzi we. Leo umepanda sehemu kubwa tukufu. Una adabu wewe, leo umepanda hapa, we mtunga mbuzi wewe upanda mabwanyenye haya. Mkureishi huyu baladina hadha khasa. Angalia jeuri. Sasa Ibn Ummi Maktum huyu Ibn Mas'ud akasema leo ndo mmepata maana pa kumfurahisha mtume. Hata mimi sasa mmalize dili hapa. Akatoa upanga ule akamwambia usiniue na upanga ono. Mpanga kutengenezwa zitotoroni hizi za jua kali, shika kitu hichi cha kisasa. Tukua upanga akamuua. Amemuua, hakiwezi kile kitu, akakitia kamba kuikokota. Jito la Abijali pia Ibn Mas'ud alikuwa mfupi sana.
Hakiwezi kile kitu, amekuwa ukikokota mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akakipeleka. Subhanallah. Lakini kuna watu wana roho jamani, ni mimi kitu cha kuku kikisokota sikiwezi, lakini ukimtazia Mtume nitadili na wewe, hata kama nitajikaza mbele ya akhi, imani hufanya vitu vingine tofauti bwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia wajailuhu minal mursalin. Sikiza sasa. Tumeshajua sasa Musa hapa, jana tulisema hii ni aya ina habari mbili. Yani auhaina ila ummi Musa ni habari ya kwanza. Kisha ina na amrani, ina nahayani na bisharatani. An ardhihi ni amri ya kwanza. Fa idha khifti alayhi ni habari ya pili. Fa alqihi ni amri ya pili. Wala takhafi ni makatazo ya kwanza. Wala tahzani. Bishara mbili, inna raduhu ilaiki, na ya pili wajailuhu minal mursalin. Ehe. Sasa Musa ametupwa, atakwenda vipi? Atapatikana vipi? Mwenyezi Mungu atuambia faltaqatahu alu Firaun, walomuokota wale ambao kwamba wao huamrisha watu wafanye nini? Waue watoto, wameokota mtoto. Yani kwa maana kuna zita makabila mawili. Wewe umekimbia wawakimbia wao, ukaenda ukaingia kambini kwao, watarajia nini? Ha? Yani mwizi mejepa msikitini huko, meingia hapa Shibu na darasa nili nini? Ah, nilikuwa meiba pale msikitini. Mama yangu, mama yangu, watu ndo kutafuta wewe, umejileta mwenyewe. Usiulize tena hapo, usiulize kile, maana yake tafanya kama zile bisi za mabofu. Zile bisi za mabofu, wankula hiyo zile bisi za mabofu. Ah? Popcorn. Maana yake ile ikirushwa ikitua na humrusha tena. Basi mmeshaviva, pop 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 mpaka ufungue ndo. Oh. Wewe umemtupa. Alikuwa tarajia hata kwenda muhimu mwingine ambao hakuna Firaun. Umekwenda kwa Firaun. Yaani kwa Waswahili wanamsema usema umekimbia kufiwapo, umekwenda kuliwapo nyama. Si afadhali mahala watu hufa, huko huliwa nyama swa, wenda kufanywa mishikaki huko. Faltakatahu alu Musa, alu Firaun, akaokotwa na watu wa Firaun. Ndio walomuokota, wakamuokota yeye watu wa Firaun. Liyakuna lahum la ilaha illallah. Angalia tabiri ya Mwenyezi Mungu. Wanazuoni wa ilmu nahwu siku zote wanalamu isema lamu ta'lili, sababu. Darastu lianjaha, nimesoma kwa lengo ya kufanya nini? Kufaulu. Ittajartu, nimefanya biashara liarbaha, lengo na madhumuni ya mtu kufanya biashara ni kupata nini? Faida. Hilamu huja mara nyingi kwa ajili. Sasa je, Firauni walimuokota huyu mtoto liyakuna lahum aduwan wa hazana? Yani wewe utamuokota mtoto mlea kukukera, licha wa kumuokota hata wa kumzaa. Kuna anamwambia mke wangu natamani tuzae mtoto awe atukome hapa. Sijui umenifahamu? Yaani wewe uketi Ahmad Albert, umeketi na mkeo umwambie bwana, mke wangu sasa nataka tuzae mtoto. Kwa nini? Ah, natamani kukerwa, nataka tutoe roho. Si ndio? Rashid, utakubali mkeo akwambie mume wangu nataka unipe mimba ili tuzae mtoto, mtoto akukome hapa. Utaona mtoto huyu mke wangu miadui. Mtu utamani azae mtoto, ule mtoto awe ni msaada, ule mtoto awe ni yani mambo mengi tutarajia kwa watoto wetu, mambo mengi yalokuwa mazuri. Na ndipo pale ukamwona mtoto wako kutoa roho washangaa, ah, huyu mwanangu kweli siku amebadilishwa hospitali, yote nimfanyiao mtoto kama huyu utanitoa roho mimi. Yani mimi natolewa roho na mwanangu mwenyewe ya umma.
Lakini Mungu amwambia ya salam. Sasa hii lamu tutaita ni lamu gani? Faltakatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Hii sasa liyakuna, wenyewe wasema hii lamu utaita lamul maal. Nini maana maal? Yani matarajio yake. Matarajio ya hii lamu liyakuna lahum, hoyo hoyo mtakaye kumlea ndiyo atakuwa ni dhiki kwako wewe na nitakuwa ndo mwenye kukuhuzunisha. Sikudhania mwana kama huyu. Yani mwana mmemlea mimi mwenye kawaida mtoto tena. Subhanallah, ateni niwaambie, Mungu ni Mungu. Wale watoto wa kulelewa mara nyingi huwa ni wazuri hata kushinda wale watoto wa kufanya nini. Na usiogope. Watu wengine saa ingine mtu huogopa akasema huyu mtoto nikimwambia tu kwamba mimi nilikulelea wala mimi siye babake ataumia. Hataumia, ndo atazidi kukupenda. Kwa sababu gani? Ikiwa umemwangalia siku zote namna hiyo mpaka jino umekataa kumbagua ukamfanya ni wako. Yaani kumbe huyu hata si babangu amenilea. Ingekuwa kweli huyu ndiye babangu angenilelea mimi vipi? Atazidi kukupenda. Wajua kuna watoto twawapenda wazazi wetu si kwa mazuri aliyotufanyia, hata hatuangalii. Si usema ukimuuliza wewe wampenda babako? Kwa nini babangu? Sijui Kitauro huko hapa. Yaani mimi nikikuuliza wewe wampenda babako? Kwa nini wampenda? Ah? Amekuzaa. Kama hakukuzaa? Ukijua kama si yeye alokuzaa? Ah? Takuwa tabu sasa, umeona? Lakini yatakiwa wewe, umenifahamu? Sawa, alivyosema yeye sawa. Amenizaa, yastahiki mimi nimpende. Lakini la, mimi nikajua hata kama hakunizaa, huu wema alonifanyia, huu uzuri alokaa na mimi, yastahiki mimi nifanye nini? Sasa kwa kuwa na plus yeye amenilea vizuri, ameniangalia vizuri, amenikea vizuri, plus kumbe na haya yote nani? Babangu. Yatakiwa mahaba ya aina ngapi? Tuko yule anayesema mimi nampenda huyu ni babangu tu, yatosha kuwa ile babako tu, alhamdulillah. Yaki kuna mtu aweza kumuuliza fulani, naam, wewe waitwa nani? Mimi naitwa Izudin bin namsahau babangu. Hana. We shukuru alhamdulillah kwa Mungu amejalia waweza kujiproud mbele ya watu kwa wewe waitwa fulani bin Makanyaga, alhamdulillah. Unaye baba huna? Unaye baba huna? Mwingine hana. Na ndio saa nyingine usimlazimishe mtu boss akwambia bwana mimi naitwa Izudin, babako? Mimi naitwa Izudin. Oh, huna baba? Utamuonesha haya mbele za watu. Umefahamu? Sasa kule Mungu tu kukujalia ile ni neema tosha. Sasa Mwenyezi Mungu asema faltaqatahu alu fir'auna. Kama Mungu atuambia wewe usiogope, wewe siku zote fanya utakalo maadamu wewe wanitegemea mimi. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Subhanallah. Wale waokotao watoto wakawalea, mara nyingi wale watoto wale ndo huja wakawasevu, wakawasimamia, lakini Mungu atuambia liyakuna lahum aduwan wa hazana. Kwa nini? Je, Mungu atuogopesha? La, Mungu atutanabahisha kwamba unapokuwa wewe wadhulumu, wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamiliana na sisi kama sisi binadamu. Wewe ukiwa dhalim, ujue Mungu humjalia dhalim, yule dhalim ndio fimbo yake ya kuwatengeneza wengine, ili kisha na yeye atengezewe mwingine aje amchape yeye. Sijui mmenifahamu hapa. Dhalimu siku zote waambiwa adh-dhalimu sayfullah fil ardh yantaqimu minhu ibadahu thumma yantaqimu ibadahu minhu. Yule dhalimu Ndio mboko ya Mwenyezi Mungu katika kuwaweka wengine sawa, kisha yeye ili anaye aje kuwekwa sawa kupitia na dhalimu mwingine. Wewe utachukua huyu, umchukue huyu, umchukue huyu, useme fadhali sasa nimchukue na huyu, huyu atakuwa bodyguard, huyu atanisaidia, kumbe huyu sasa ndo atakaja kukumaliza. Kisha uzuri, yule si tumtukua sisi, tumemfundisha sisi siasa. Ndo sunna hii Mungu akueleza. Usije ukalalamika ukasema huyo Ahmad Albet alikuwa hajui chochote, nilomtia kwenye siasa, leo amekuwa yeye haja kupigania ugavana kushindana na mimi, kijana wa juzi. Mungu amesema Firauni alimo faltakatahu alu Firaun. Nyinyi wenyewe mlomuokota, mwamuokota lengo liyakuna lahum aduwan, aje kukuchapa wewe mwenyewe, aje kukutia adabu wewe mwenyewe, aje kukupindua wewe mwenyewe, yule uliomlea wewe, yule uliomfundisha wewe, yule uliomsponsor wewe, jaza mpaka mwisho. Basi saa ingine na henda yule yule ndo akakufukarisha wewe. Wewe ulikula senti za watu, ukala mali ya watu, Mungu akakuletea ukamtukua mtoto wa anti yako, sijui mtoto wa sister yako, ukamlea, ndo akaja akakupiga mali yote. Hayatokei hayo? Keti upige hesabu. Seme, mbaya sana ule mtoto. Mwanzo jifikirie wewe, uko sawa? Kwa nini uko sawa Mungu akuletee mitihani kama hiyo? Haiwezekani ikiwa wewe uko straightforward, uko sawa, hunyanyasi, hudhulumu, hupokonyi, Mungu akuletee mtu akufanyie namna hiyo. Haijatokea, hakuna kwenye tarehe hayo. Wala siyakwambia kitu. Haya, hii ni nukta ya mwisho, ndo nukta muhimu. Liyakuna lahum aduwan wa hazana. Haya yote kwa nini yatokee haya? Sikilizeni hapa Waislamu, sikilizeni vizuri. Mungu atuambia inna firauna, kwa sababu mtu huja akafanyiwa mambo kama haya, mtu huja kuendewa kinyume na mtu alomweka karibu. Inna firauna, hoyo Firauni, wa Hamana, na hoyo Hamana, wa junudahuma, na wale walikuwa wakiwasapoti, kanu khatiin, walikuwa wayafanyayo siku zote wanaoyafanya ni makosa kwa Mungu. Ndugu yangu, usiangalie umepewa zawadi ya Nobel na nani, we mwenyewe wajijua uko sawa. Wafanya kazi kwenye company, kampuni imekutunukia sasa yaja kukupa cheo, ulikuwa vice manager, sasa kampuni yatangaza huyu sasa kuanzia sasa ndiye manager wa hii company. Elewa, tambua, fahamu, zawadi yoyote, cheo chochote kikiwa hakina mafungano na Mwenyezi Mungu, kesho leo utakiona cha mtema kuni. Mungu atuambia haya matukio haya mabaya, hii ni revenge iliyofanyiwa kwa Firauni na Hamana na junudahuma, sababu yake kwa Mungu wao walikuwa kanu khatiin. Nini maana khatiin? Walikuwa wamekosea mwelekeo wa utakikanao kwa Mwenyezi Mungu. Usiangalie wewe ulimwengu wa kuzungumzia vipi, angalia kwa Mungu una position gani. Leo wengi, yule ndio anayefaa, yule ndio, kesho ile itakuja kanu khatiin, kanu khatiin. Usiangalie watu wa kusikiliza sana darasa, watu wasikiliza sana maudhui yako, watu wa view zako ni nyingi. Angalia kwa Mungu, wewe wafanya kwa ajili ya gani? Kwa Mungu uko sawa kweli? Wewe una ikhlasi kwake? Anapokuja mtu akakwambia mashallah, darasa lako zuri, na anapokuja mtu akwambia bwana, darasa gani leo toalo? Ikiwa huyu utamwambia tende juu yangu, na wewe umwambia pumbavu wahid, huna ikhlas. Lakini anayekusifu hakuongezei kitu, na anayekutukana hakupunguzii kitu kwako wewe. Hutomtukia huyu kwamba amekutukana, wala hutomkurubisha huyu kwa kuwa amekusifu, kwa sababu wewe hufanyi kwa ajili ya huyu wala kwa ajili ya wewe, ufanyao kwa ajili ya nani? Basi hapo ndio wewe una ikhlas. Lakini yule simpendi bwana, ampendi mimi bwana, kusijafanya lolote bwana.
Yaani wewe wataka kupendwa na yeye, wataka kupendwa na Allah? Wewe wafanya innama nut'imukum liwajhi llah, lengo la nuridu minkum, wanata asante staki salala, hata asante hana. Wewe wataka asante, wataka liwajhi llah. Mimi nataka liwajhi llah, sitaki asante, na ninalo nitakalo. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan, manake mimi naogopa adhabu ya Mungu, ndo manake. Bas haya nifanyayo naogopa Mungu asiniadhibu, lakini ati watu wanisifu, watu wanitukane, mimi haya siajali. Mimi sifa haziniongezei wala matukano haya nipunguzi. Kiona bana, tukana watu tu ule hana maana, hunitukana mmemfanya nini mimi? Kwani umepungua nini? Hebu niambia umepungua nini ulipotukana? Na uliposifiwa umezidisha nini? Tena mimi nasema siku zote, sisi haswa kama sisi tunaoketi tukazungumza kwenye madarasa, twatakiwa tuwashukuru sana wanaotukejeli. Hizi radi radi mzionazo siku hizi, mimi napenda sana ukiona radi sijui shekhe wa Jamaica, kesho aandike shekhe wa Nigeria, haina neno. Najifunza nimekosa wapi, sawa, sijakosa halikudhuru. Wewe rudi katika ile klipu yako ambayo umewekewa pale, shekhe wa Jamaica, angalia uvuta bangi, alhamdulillah, madamu sivuti bangi shukuru. Anaambia shekhe wa bangi. Lakini huko mimi unita mimi wala mimi sikuitwa. Mimi babangu ayu ameniita Izudin kwa nini? Wewe niita shekhe utakalo. Mimi muhimu kwa Mungu. Mimi naogopa kwa Mungu nisiitwe shekhe mrongo basi. Lakini binadamu sasa, ngoja leo wewe uandikiwe shekhe wa Madina mathalan. Ndugu yangu aitwa nani? Abudi. Watu kwenye YouTube wakuite shekhe mkuu wa Maka. Shekhe mkubwa? Hivi kweli wewe utaamini na wewe utaketi nyumbani useme, kumbe mimi shekhe mkubwa wa Maka hata sijui? Utaamini? Sikusikii. Kwa nini huamini? Mwateni yeye. Huyu ni mgeni miskini, taka mtu hapa ambaye amezoea. Wewe mtu akakuita ukamwambia bwana, siku hizi wewe ndio shekhe mkubwa dunia nzima, wewe ndio shekhe number 1, utakubali? Kwa nini? Sema sababu, najijua mimi mwenyewe si shekhe mkubwa ulimwengu mzima. Kwa nini sasa ukisifiwa, kumbe mashallah katika Mombasa mimi naongoza, sikuteza sherehe huko? Itakuwa kile kiswa cha Juha. Juha alikuwa ataka kulala nyumbani kwake saa 8. Sikia? Na watu wengi wana tabia hii. Juha ataka kulala saa 8. Watoto umeona siku hizi watoto hawa. Majumba yamekuwa na vijana, fujo. Juha akaona ndia fupi, akatoka. Hey watoto, hamuna habari ha. Leo kuna biriani wapi? Tononoka ya bure. Watoto wote wakaondoka. Juha amewaambia vile waondoke hapa kufanya nini? Kisha Juha kanena si kwa kweli, na yeye akatoka akaenda. Umeona? Sasa kuna watu hawajijui wao ni nani. Kidogo tu tukamwambia Sheikh mashallah, Sheikh hakuna kama wewe. Kumbe mimi mashallah hakuna kama mimi. Wewe jijue mwenyewe bwana. Ndipo pale kidogo mtu akaja akasema Sheikh gani? Mimi Sheikh gani? Ndio Sheikh gani? Kwa sababu si Sheikh gani, ukiambiwa Sheikh gani ungekuwa wewe walalamika. Lakini akwambia Sheikh gani ule ayasema mwenyewe hayajielewi mwenyewe. Wewe jijua. Na anayekuja kwambia Sheikh wallahi mimi naona Mombasa hakuna kutia uguu. Asemao hili, asemao lile, kwangu mimi halina. So mimi mahala niangalia hapo ni pamoja tu. Binadamu ajabu. Binadamu akisifiwa hata kwa urongo akaambia mashallah, kijana huyu walimi na uliala, atafurahi. Na ukitukanwa atakasema. Yataka wewe ukisifiwa sifurahi, ukitukanwa usikasirike, kwa sababu wewe hufanyi kwa ajili ya kutukanwa wala hufanyi kwa ajili ya kufanya nini? Wewe wafanya kwa ajili ya kumridhia nani? Bas, ukiwa na msimamo kama hunu, wallahi hazikughuri sifa za wanaosifu wala matukano wanao.
Lakini wewe mimi wewe mimi mpumbavu, wewe mpumbavu, mimi mpumbavu. Kama si mpumbavu mbona umeuliza? Aso kwa mpumbavu. Kwani wewe ningekuuliza wewe mwanamume utanijibu ni hate tu, kwa sababu wewe mwenyewe unajijua. Unauliza mimi mwanamume, mimi mwanamume, mimi mwanamume, unataka nikuonesha mimi mwanamume? Kwamba kweli si mwanamume mpaka unionyeshe. Alo kwa mwanamume, wewe ushatembea siku moja ukaambia watu mimi mwanamume jamani ni mimi mwanamume kwa sababu wewe mwenyewe unajijua wewe. Akuamini wewe mwanamume, shauri yake asoamini kwa wewe mwanamume, wewe wajijua kwa hakika kwa wewe nani? Ndio Khalid au sio? Kitaka kuthibitisha watu mimi mwanamume bwana. Masema mimi si mwanamume. Maana kuuliza watu kwamba mimi wewe kwamba bado si mwanamume. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwenye hii Qur'ani hatari ya mwanadamu kuishi akaona yeye uko sawa. Bwana mimi nimepewa zawadi na YouTube, nimepewa gold, nimepewa silver sijui na TikTok, nimepewa nini. Tahadhari hizo zote. Inna firauna wa Hamana wa junudahuma kanu, usiwe kwa Mungu wewe una makosa. Hatari, hatari. Usiangalie kwa watu umepewa noble gani, angalia kwa Mungu, hazitakufaulu. Firauni alikiitwa Mola, aliuliza alaysat li mulku wa hadhihi anharun tajri, si wangu na mimi sina naona mito hii imekupita kwangu mimi. Mpaka mwisho akaona bado ma alimtu lakum min ilahin, mimi sijui kama nyinyi mna Mungu, ati Mungu azuka mimi. Lakini Mungu akaja akatuelezea tatizo lake, hizi mbwembwe mbwe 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 nyingi. Mwajua maana mbwembwe? Tunajua maana mbwembwe? Mbwembwe yani ni sifa nyingi hizi, kujitangazia hili na hili na hili na hili na hili, hizi haya maelezo mengi haya, kumbe kanu khatin, walikuwa kwenye makosa. Hata kumbe yule shindo zote hata kwenye serikali hamo. Umeona? Mimi subutu, mimi mtu subutu, kumbe kanjo mdogo hata kuandikwa hiyo kazi za kumtia pingu. Mbwembwe zote zile. Yeye alikiona kwamba kwenye serikali ana cheo, kwenye serikali atambulikana, kumbe hajulikani na yoyote. Weka yeye ndani. Wewe uniweka mimi ndani, wewe unijua mimi nani? Wewe ndio utakaa ndani utajua wewe ni nani. Tahadhari, usijigambe kumbe wewe uko kwenye makosa. Hakikisha haswa kwa Mungu. Mimi nakupa mfano ya kidunia tu, lakini hakikatul amri kwa Mungu. Weza kujiona mimi ule amepita bwana, kiti chake bwana, upresidential ni wake, kishtuka tangazo limetoka kwa mwingine, kaambia bwana ule alifeli kwenye siasa. Kwa nini? Yule alijigamba, aliona senti ndo zitamuingiza kwenye watu, senti wamekula na kura hakufanya nini? Hakumpa. Hayatokei hayo. Wewe ukafikiria uko kwenye right position, kumbe uko totally uko wrong. Sasa Mwenyezi Mungu, hii jamani, Mungu atuletea sisi Qur'ani tusome, tufaidike na haya matukio, kwamba wewe mwanadamu siku zote usighurike watu wakupa position gani, angalia wewe kwa Mola wako una position gani. Inna firauna wa Hamana wa junudahuma kanu khatiin. Ukikosea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna maana. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Innal ladhina amanu wa amilu salihati, hawa ndio lahum jannatun naim. Kwa sababu gani? Wako kwenye position itakao. Lakini ambaye hako kwenye position ambayo haitakiwi, inna firauna wa Hamana wa junudahuma kanu khatiin, yani walikuwa wako kwenye njia ya makosa. Na siku zote Mwenyezi Mungu atuambia wal aqibatu lil muttaqin, mwisho mzuri huja kwa wale wanaomuogopa Mungu peke yao. Usighurike kuwa wewe wasifiwa clever, wewe wasifiwa hodari, wewe wasifiwa mjanja.
Ikiwa kwa Mwenyezi Mungu umekosea, umekosea. Hauna maana ujanja wako wala uhodari wako wala fikra wala certificate zako ulozipata. Manake leo mimi katika jambo ambalo kwamba nasikitika sana hapa Kenya ni kwa chama cha makadhi chategemea kanuni kuliko sharia. Chama cha makadhi, mbinu ya kuchaguliwa kadhi wameipa kipaumbele kanuni kuliko sharia. Kivipi yani? Yani mtu anajulikana hana maalumati lakini ana certificate apewe ukadhi. Yaki sisi hatutaki certificate, sisi tunataka mnahitaje? Yani ardhul waqi. Ardhul waqi, yani huyu ni mfanyibiashara kisawa sawa, watu wote wanaiona biashara yake. Ana certificate gani? Hana. We Khalid una certificate gani? Hana yoyote. Lakini alhamdulillah, wewe nenda muulize yoyote Mombasa bin Uthman. Sasa wewe una certificate unalipa ule libuni. Sisi hatutaki karatasi, tunataka kazi ulioibuni, kazi ulioifanya mpaka tukaweza kukubali kwamba huyu ni mtenda kazi. Una certificate haisi kujisulisha yeye na mkewe pia hawezi. Faida certificate hizo. Sasa tusiangalie aambiwa nini katika makaratasi, aambiwa nini katika media, aambiwa nini katika sijui TV, lakini kila mmoja aangalie ana cheo gani kwa Mungu haswa. Kuna zeo Mungu amezitaja, unacho. Inna firauna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, kama kuna msuala bismillah.